Weekend hii kulikuwepo na pambano kati ya bondia Jake Paul ambaye alipambana na bondia Anderson Silva. Sasa nikwambie tu, wakati wa pambano hilo katika vyumba vya kubadilishia nguo, gwiji wa UFC Nate Diaz yeye alionekana akimchapa kibao mmoja wa watu waliokuwa katika timu ya Jake Paul. Jake Paul ambaye alishinda katika pambano hilo dhidi ya Anderson Silva siku ya Jumamosi usiku. Nate Diaz ambaye ni nyota wa MMA alionekana kumpiga mtu ambaye alikuwa katika msafara wa Jake Paul usoni wakati wa tukio hilo ambalo lilinaswa na kamera walipokuwa nyuma ya jukwaa hilo la ngumi. Haijabainika ni nini kilichotokea na kilichosababisha vurugu hizo, lakini ilionekana wazi Nate Diaz akimchapa kibao mmoja wa watu wa timu wa Jake Paul. Jake Paul ambaye alishinda baada ya pambano hilo, katika mkutano wake na waandishi wa habari alielezea maoni yake juu ya gwiji huyo wa UFC Nate Diaz kuonekana akifanya tukio hilo katika timu yake, na Jake Paul akisema kwamba kila mtu anataka pambano. Alijaribu kupigana na watu katika barabara ya ukumbi. Nate nikamwambia, Nate, acha kupigana na watu bure. Tulifanya hili katika ulingo. Najua wewe ni mwepesi kidogo rafiki, lakini si sawa unavyofanya. Tunaweza kufanya pambano likatokea. Jake Paul alimwambia Nate kwamba waingie ulingoni na si kuanzisha vurugu. Baada ya kumchapa Silva, Jake Paul sasa anamtaka Diaz waingie naye ulingoni. Bondia huyo mwenye umri wa miaka 37 sasa amemaliza kandarasi yake na UFC na amecheza pambano hilo la ndondi. Paul ameshinda kwa uamuzi wa kauli moja wa majaji dhidi ya Silva. Jake Paul ambaye ni nyota wa mitandao ya kijamii anaendelea kuushangaza ulimwengu katika mchezo huo wa ngumi alipomchapa Anderson Silva. Pambano hilo lilidumu kwa raundi 8 huku Paul akimwangusha Silva katika hatua ya mwisho. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kutufollow au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter za 1news Tz na TikTok ya 1news Tz. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube channel. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi ama kutu DM, kutuachia mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe katika ujumbe mfupi utakaotuandikia katika sehemu ya message na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.